Ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah maana yake an la yaraka maulaka haithu nahaka wa an la yufqidaka maulaka haithu amarak. Kumcha Allah maana yake ni kuhakikisha mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituone sehemu ambazo ametukataza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitukose sehemu ambazo ametuamrisha. Watukufu wa Islam, baada ya kuwahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah, kadhalika niwahusie na kuihusia nafsi yangu juu ya kufuata mwenendo na sunna za mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hatuwezi kufaulu, hatuwezi kufanikiwa duniani na akhera ikiwa hatujamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhakikishe Allah hatuoni katika mambo aliyotukataza na atukosi katika mambo aliyotuamrisha. Watukufu ndugu zangu Waislamu, ama inwani ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia kwa nini dua zetu hazijibiwi. Kwa nini dua zetu hazijibiwi? Ndugu zangu Waislamu, katika swali ambalo mara nyingi naulizwa, mara nyingi nimeulizwa na Waislamu na waumini, wakati mwingine tukikutana njiani huko mtu anakusimamisha anakuuliza. Katika swali ambalo mara nyingi naulizwa ni kwa nini dua zetu hazijibiwi, hali ya kuwa Allah ukisoma katika sura ya 40 aya ya 60 anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Sura ya 40 aya ya 60. Kadhalika ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 unasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea. Sasa watu wanauliza kwa nini dua zetu hazijibiwi? Na Allah anasema niombeni nitawapa, katika sura ya 40 aya ya 60. Watukufu ndugu zangu Waislamu, baada ya kuulizwa mara nyingi swali hili, nikaona nije kujibu kwenye hutuba ya leo ili na nyinyi Waislamu muweze kupata faida. Ama kama kuna mtu alikuwa anajiuliza na yeye swali kama hili kwamba kwa nini dua zetu hazijibiwi, basi apate jawabu kupitia hutuba ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Watukufu ndugu zangu Waislamu, Dua zetu hazijibiwi ni kwa sababu zifuatazo. Sababu ziko nyingi, lakini tutataja baadhi. Dua zetu hazijibiwi ni kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, watukufu wa Islam, ni vigezo na masharti hatuzingatii. Vigezo na masharti hatuzingatii. Miongoni mwa masharti ya kujibiwa dua zetu ni kumtii Allah, kumheshimu Allah, kumwogopa Allah na kumwamini Allah. Allah anasema ndani ya Qur'ani, Allah anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya pili aya nambari 186, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, waambie waja wangu mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i, tena najibu dua za mwenye kuniomba, lakini kwa sharti. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu dua ya mwenye kuniomba atakaponiomba, lakini kwa sharti. Sharti lenyewe la kwanza, faliyastajibu li, wanatakiwa wanitii, waniheshimu, waniogope, waniamini. Faliyastajibu li waliyu'minu bi, ili nijibu dua zao wanatakiwa na wao waniheshimu na wanitii na waniamini, imani isiyokuwa na shaka. Kwa hivyo sharti la kwanza ili dua zetu zijibiwe, tunatakiwa kumtii Allah na kumwamini Allah kisawasawa na kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Dua zetu zitajibiwa. Falyastajibu li waliyu'minu bi, wanitii na waniamini, nitajibu dua zao. Lakini sharti la pili, watukufu wa Islam, au sababu ya pili inayozuia dua zetu kujibiwa ni kwa sababu hatuna yakini. Hatuna yakini. Mtu kwenye dua anafanya kama anaenda kujaribu. Nishangaika sana, ngoja nikajaribu na huku kwenye dua. Mtu haendi kwa yakini. Sasa Allah hajaribiwi. Allah hajaribiwi. Tuwe na yakini ya sawasawa. Dua zetu hazijibiwi kwa sababu hatuna yakini ya sawasawa. Tuna imani lakini yakini imekuwa ndogo sana. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na imesimuliwa na Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah mkiwa na yakini ya kwamba Allah atawajibu dua zenu. Ud'u llaha, muombeni Allah, wa antum muqinuna bil ijaba, hali ya kuwa mna yakini ya kujibiwa. Msiwe na shaka, usitie shaka, usiende kwenye dua kwenda kujaribu kwamba nshangaika sana, ngoja nikajaribu kwenye dua. Allah hajaribiwi. Unapoomba dua kuwa na yakini, amini kwamba Allah atakupa unachomuomba. Hata kama hajakupa duniani, atakwenda kukupa peponi.
Dua zetu hazijibiwi kwa sababu hatuna yakini ya sawasawa. Wengi tuna mashaka mashaka. Ndio unakuta mtu anaweza akaambiwa tia nia wakati wa dua. Kwanza akatia nia ya nyumba, Allah nijalie kupitia dua hii nipate nyumba. Baadaye anaona kama amempa Allah kazi kubwa, anashusha kidogo, labda Allah nijalie nipate bajaji tu. Anaona kama pia Allah kampa, anaona kama amempa Allah kazi kubwa, anashuka tena, Allah hata bodaboda kama bajaji nitakuwa nimekupa kazi kubwa. Anashuka, anaona da, bodaboda kweli nitapewa mimi, Allah hataki baskeli basi. Una shaka gani shekhe? Kwa hiyo sababu ya pili, Waislamu, dua zetu hazijibiwi kwa sababu hatuna yakini ya sawasawa. Ama sababu ya tatu, dua zetu hazijibiwi kwa sababu hatuzami kwenye dua. Hatuzami kwenye dua, hatu concentrate wanasema wazungu. Ndio unamkuta mtu huku anaitikia dua kama ndo ameenda kuombewa na ustadhi, mkono mmoja amenyanyua anaitikia dua, mkono mmoja anachati WhatsApp, Instagram au anachati Facebook. Yani hajazama. Mkono anaitikia dua, mkono mwingine anachati, kuna Amina anaendelea kuchati WhatsApp, anachati Instagram, anachati Facebook. Na sisi kidogo alhamdulillah tunawaombea ombea watu dua, haya tunayasema kwa yakini kabisa, yani tunayaona. Mtu unamwombea dua huku mkono mwingine anachati, au inapigwa simu anakuambia ustadhi subiri kidogo, anapokea simu kwanza, akimaliza tuendelee ustadhi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wa'lamu, tambueni enyi Waislam, anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, la yastajibu, hajibu duaan min qalbin ghafilin lahi, hajibu dua inayotoka kwa mtu ambaye mpuuzi, mtu ambaye anafanya mchezo, mtu ambaye haja concentrate kwenye dua, huku anaitikia dua, huku anaendelea na mambo yake ya kidunia. Ukiwa kwenye dua, zama kwenye dua. Inna Allaha la yastajibu, Mwenyezi Mungu hajibu duaan, dua yoyote ile, min qalbin ghafilin lahi, inayotoka katika mtu ambaye moyo wake umeghafilika, alafu anafanya kama kumchezea Allah. Kwa hivyo sababu ya tatu, dua zetu hazijibiwi Waislamu kwa sababu huwa hatuzami kwenye dua. Unapokuwa kwenye dua, zama shekhe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuona na anakusikia. Concentrate kwenye dua. Sababu ya nne Waislamu, miongoni mwa sababu zinazozuia dua zetu kujibiwa ni kwa sababu tuna haraka. Tuna haraka sana. Yaani mtu anataka aombe leo asubuhi, jioni awe kashajibiwa, au aombe leo kesho awe kashajibiwa. Wakati kuna watu wanasota, mtu ana mwaka wa tatu, ana mwaka wa tano, anaomba dua tu na hajachoka, na kila siku anaomba shekhe. Lakini mtu akishaomba mara tatu tano hivi, anaanza kusema da'autu wa da'autu wa da'autu, anshaomba we, nimeomba kwenye dua, anshaenda sana. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yustajabu li ahadikum, mmoja wenu atajibiwa dua yake, ma lam ya'jal, maadamu hana haraka. Yustajabu li ahadikum, mmoja wenu atajibiwa dua zake, kwa sababu Allah ameahidi katika sura ya 40 aya ya 60, anasema niombeni nitawapa. Basi Mtume anasema yustajabu li ahadikum, mmoja wenu atajibiwa dua zake, ma lam ya'jal, maadamu asiwe na haraka. Usiwe na haraka, hata miaka 10 wewe omba tu.
Usiwe na haraka. Kwanza wanasema wanawachuoni, haraka haraka inatokana na sheitani, isipokuwa ni katika mambo matano tu ndio sunna kufanya haraka: kwenda kumzika mtu aliyekufa, kulipa deni, kutubu baada ya kufanya maasiya, kumkaribisha, kumwandalia chakula mgeni na kumwozesha binti akiwa amefikia umri wa kuolewa. Haya ndiyo mambo mtu anatakiwa kuyafanya haraka. Kumzika mtu akifa haraka akazikwe. Umekopa, umepata pesa ya watu, kalipe haraka. Umefanya dhambi, haraka lete toba. Umepokea mgeni baada ya salamu, haraka muandalie chakula. Una mtoto ameshabaleghe wa kike, haraka muozeshe. Haya ndiyo mambo sunna kuyafanya haraka, sio dua yako unataka ijibiwe haraka haraka. We nani? Mtume anasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, Allah anajibu dua ya mmoja wenu maadamu asiwe na haraka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi hamda shakirin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa khatamal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ba'd, watukufu wa Islam, na wahusia tena na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na juu ya kufuata sunna za mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Na kumcha Allah maana yake alla yaraka maulaka haithu nahaka wa alla yufqidaka maulaka haithu amarak, ni kwamba Allah asituone mimi na wewe katika mambo ambayo ametukataza na asitukose katika mambo ambayo ametuamrisha. Ndiyo maana ya kumcha Allah. Kumcha Allah maana yake sio kufunga mchana na kuswali usiku. Kumcha Allah maana yake Allah asituone katika mambo ambayo ametukataza na asitukose katika mambo ambayo ametuamrisha. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiendelea sehemu ya pili ya hutuba yetu yenye inwani isemayo kwa nini dua zetu hazijibiwi. Ndugu zangu, dua zetu hazijibiwi ni kwa sababu ya maasi tunayomkosea Allah usiku na mchana. Maasi tunayomkosea Allah usiku na mchana ndiyo sababu ya dua zetu kutojibiwa. Haya ninayasema kwa ushahidi wa kisa cha Nabii Musa alayhi salam na wana wa Israeli walipoenda jangwani kwa ajili ya kuomba mvua. Ulitokea ukame Israeli, mvua zilikuwa hazinyeshi. Nabii Musa alayhi salam na wana wa Israeli wakakusanyika wakaenda jangwani kuomba mvua. Alikuwa na Nabii Musa na watu wapatao kama 70,000 hivi, riwaya zinasema ni watu wengi sana, watu 70,000, watu 70,000 manake. Nabii Musa alayhi salam aliambiwa nini na Allah wakati wapo jangwani wanaomba mvua? Aliambiwa, kaifa uskikum, vipi Musa nitawaletea hiyo mvua mnayoitaka? Wafikum abudun, na hali ya kuwa ndani yenu kuna mja wangu, yubarizuni bilmaasi mundhu 40 sana, ananiasi takriban sasa hivi ana miaka 40, ananiasi tu. Vipi nitawaletea hiyo mvua hali ya kuwa ndani yenu kuna mtu ananiasi sasa hivi ana miaka 40, ye hajui kufanya mema, ni maasi tu. Kaifa uskikum, vipi nitawanyeshea hiyo mvua, nitawaletea hiyo mvua? Yani Mungu aliwanyima mvua, yani aliwanyima dua yao, hakuitika kwa sababu ya katika ile dua kuna mtu mmoja tu anamuasi Allah kwa muda wa miaka 40. Musa akaambiwa na Allah, mtoe huyo mtu humo ndani, nitawaletea mvua. Mwambie atoke humo, kuna mtu ameniasi miaka 40, mwambie atoke. Nabii Musa akatangaza, jamani, aliyemwasi Allah kwa muda wa miaka 40 atoke, Allah atuletee mvua.
Yule kijana aliyefanya maasi akaangalia kila anaangalia kulia kushoto, hakuna mtu anayetoka. Akajijua kwamba mimi ndiye ninayekusudiwa. Akainama chini akasema, ilahi wa sayyidi, ewe Mola wangu, ewe Bwana wangu, aswaituka 40 sana, nimekuasi kwa muda wa miaka 40. Wa amhaltani, lakini umenivumilia ya Rabbi. Wakad ataituka ta'ian, sasa nimekujia leo kwa heshima. Kweli nimekuasi kwa muda wa miaka 40, lakini leo nimekujia hapa ya Rabbi kwa heshima. Ya Rabbi, nikubalie toba yangu. Yule kijana akaleta taubatan nasuha pale, akaambia Allah, nikubalie toba yangu. Allah akamkubalia toba yake. Ghafla mawingu yakatanda, mvua zikaanza kunyesha. Musa akamuuliza Allah, Allah, ulisema kuna mtu humu amekuasi, ndio maana mvua hazinyeshi, mbona hajatoka na mvua zinanyesha? Allah akamwambia huyo mtu ameshatubu. Musa akamwambia Allah, nioneshe basi mja gani huyo aliyefanya maasi miaka yote hiyo. Allah akamwambia, ikiwa nimemstiri kwa muda wa miaka 40 ananiasi, siwezi kumdhalilisha wakati tayari ameshatubu toba ya kweli. Siwezi kumfedhesha kwako hali ya kuwa ameshatubu toba iliyokuwa ya kweli. Kwa hivyo tunajifunza Waislamu kupitia kisa hiki kwamba dua zetu zinaweza zisijibiwe kwa sababu ya maasi tunayomkosea Allah. Hawa watu 70,000, lakini mtu mmoja tu alisababisha dua zao au dua yao isijibiwe kwa sababu kamwasi Allah miaka 40. Mtu mmoja tu katika watu 70,000. Kwa hivyo tuache maasi, tuache shirki, tuache kamari, tuache ulevi, tuache zinaa, tumuheshimu Mwenyezi Mungu, tufuate sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua zetu zitajibiwa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidum majid. Warda Allahumma an sahabati al-khulafai ar-rashidina khususan amiril mu'minina sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minina sayyiduna Ali ibn Abi Talib wa amiril mu'minina sayyiduna Umar ibn al-Khattab. وارض اللهم يا ربي عن بقية أصحاب رسولك ونبيك Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب يوم القيامة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك وأعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم حقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا ودعاءنا وصيامنا وصدقاتنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم.